Majina anaitwa Emmanuel Robert Mwambinga, katibu wa chama cha mpira mkoa wa Songwe. Kama alivyotangulia kuongea msemaji wa timu, sisi kama chama tumejitahidi kufanya organization ya hii mechi na tunashukuru Mungu tumefanya maandalizi yote mpaka sasa. Naona mmeshaona tunaenda kwenye mpambano. Kufikia muda huu tumebakia tu na masaa machache tu, ambao kiasi cha kwamba kesho ikifikia muda wa jioni tunaenda kwenye huo mpambano. Kwa kipekee ni washukuru viongozi wa polisi kwa kuitikia huu wito kuja kucheza na timu yetu ambayo ipo ligi daraja la tatu, ambayo inajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kanda ili kupanda daraja kuingia ligi daraja la pili. Kwa hiyo niwaombe wadau wa mkoa wa Songwe, hebu tufike tushuhudie huu mpambano, kwa sababu maandalizi yote kama chama na mdhamini wetu tumeshayandaa. Haikuwa kazi rahisi kuileta polisi hapa kuja kucheza. Kwa hiyo tumshukuru sana sana wadau wa Songwe na tuonyeshe ushirikiano kwa ndugu yetu HBM ambao ni Ibrahimu Mwaitebele kwa kutuwezesha hili zoezi. Ilikuwa sio kazi rahisi kwa kweli. Kwa hiyo niombe wadau tusimwangushe mkurugenzi wetu ili hata siku nyingine apate hamasa. Wingi wetu wa kuonekana kwenye huo mchezo itasaidia hata siku nyingine kuandaa mchezo kama huu. Kwa hiyo niwaombe wadau wa mpira wa Songwe, uwanja haupo mbali, upo jirani tu Zambia hapa, kiasi cha kwamba panafikika kiurahisi sana. Kwa hiyo niombe sana wadau tushirikiane katika hili, na lengo kubwa la haya mashindano tunataka tuangalie timu yetu, je, inaweza? Sasa ili tuisapoti timu yetu lazima tuangalie ina uwezo wa kucheza kiasi gani inapopambana na timu kubwa kama hizi. Kwa naomba tufike kwa wingi na lengo kubwa tuendelee kuitangaza timu yetu pamoja na kumtangaza mkurugenzi wetu na kumpa hamasa ili aendelee kuwekeza kwenye mpira, kwa sababu ishu ya uwekezaji kwenye mpira wetu kwenye mkoa wa Songwe imekuwa changamoto. Sasa tukipata watu kama hawa, naamini mpira wetu utasonga mbele. Asante. Nimkaribishe mwenye mgeni wetu ambaye ni kocha wa polisi, naona naye atakuwa na kuzungumza zeni, atakaribia kocha mwenyeji wa Tunduma City.
Katibu wa chama cha mpira mkoa wa Songwe, nakushukuru kwa ukaribisho wako, lakini kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri na tumefika salama. Vile vile tunawashukuru kwa mapokezi yenu. Sisi timu kama Polisi Tanzania ni timu ya ligi kuu na tumekuja hapa Songwe kutokana na ushirikiano wenu mzuri, lakini nataka niwaambie kitu, hata kama hii timu itakuwa iko ya daraja ya chini, sio kwamba tunakuja kwa kuwadharau nyie. Sisi tunakuja kuonyesha kwamba sisi tuko tofauti na nyie. Kwa hiyo tumekuja na kikosi chote isipokuwa wachezaji wawili tu kidogo ambao wana matatizo, ambaye ni Saidi Juma Makapu na Deus Cosmas Okoyo. Hao ndio watakosekana, lakini kikosi kizima kipo. Lengo letu ni kuja kuwaonyesha sisi tupo daraja gani, na vile vile mjiandae kwa sababu lazima tuwafunge, hilo halina ubishi.
Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kuamka salama na pia kuendelea kuwa wazima. Nimkaribishe kocha mwenzangu wa Polisi Tanzania kwamba karibu. Kwa majina anaitwa Bwana Oscar Gerard Mangazini, ni mzao wa mkoa wa Rukwa, Sumbawanga. Nipo hapa kikazi, mimi ni mwalimu wa Tunduma City. Timu nimeiandaa vizuri na bado naendelea kuiandaa vizuri, na matumaini nitapata challenge kubwa sana mchezo wa kesho na mtu anayetoka ligi kuu, lakini hiyo siogopi kwa sababu wachezaji wake nao wanatumia miguu miwili kama mimi, wachezaji wangu wanatumia miguu miwili. Tofauti tu kwamba naenda kucheza mchezo huo wa kesho kwa sababu namheshimu mtu ambaye yuko juu yangu, simuogopi, namheshimu. Kwa hiyo na matumaini kwamba niwakaribishe wadau wa Songwe kuja kuangalia burudani nzuri, kwa sababu vijana nao wana shauku ya kukutana na mtu ambaye yuko ligi kuu wakaonyeshe nini matamanio yao, kwa sababu at least nao wanaweza kupata nafasi mojawapo moja mbili tatu, nao wakaenda ligi kuu. Kwa hiyo mwalimu, nikukaribishe uangalie vipaji vya vijana wangu, nimewaandaa vizuri kisaikolojia, ukawaangalie, atakayekuwa na kufaa njoo tuzungumze, zungumza na uongozi, ili kwa sababu mpira ni biashara. Anaweza akawa huku chini hajapata sapota ya kwenda mbele, lakini kupitia hili anaweza akapata sapota akaenda juu. Kwa hiyo nikukaribishe, jisikie uko nyumbani, na mimi siku moja nitakutembelea huko na mimi nitakuwa nyumbani.
Mpira ni familia. Nashukuru sana.
Nasimama hapa kwa niaba ya kampuni ya HBM Mwaitebele, ambaye mimi kwa wazifa wangu ni msaidizi wa mkurugenzi. Kwa jina naitwa Stanislaus Coleman Masawe. Kipekee tupende kumshukuru Mungu aliyetuwezesha mpaka leo hii sisi ni wazima. Kwa mipango ya kibinadamu tulipanga, lakini Mungu ndio katuwezesha. Kwa hisani kubwa ya kampuni yetu ya HBM tunajishughulisha na shughuli nyingi ikiwemo swala kubwa la michezo. Ndio maana tuliona tukiwa kama ni wadau wa michezo, hususan wadau na wapenzi wa timu ya polisi ambayo ipo ligi kuu, tuliona kwa kuwa wanakuja kwenye mashindano mengine ya FA, tukaona ni bora watusalimie, lakini pia tuwaone baadhi ya wachezaji wetu ana kwa ana. Kwa hiyo tupende kushukuru kwanza Tanzania Polisi kwa kukubali wito, kwa sababu sio jambo rahisi, ni jambo kubwa, lina process nyingi, lakini pia wenyeji ambao watacheza nao ambao ni Tunduma City kwa kukubali pia kufanya mchezo huo kesho tarehe 11. Kwa hiyo tunaomba viunga vyake vyote tunaomba, lakini sisi kama kampuni HBM tukiwa tunajishughulisha na shughuli za uuzaji wa spare za pikipiki aina zote, kwa kweli tumewekeza vizuri. Karibuni wateja wote ambao mnahusika kuhusiana na hizo spare, lakini pia tunauza viatu vyenye logo au chata hiyo HBM, lakini pia ni wasafirishaji wa abiria wanaokwenda airport na kurudi na shughuli zingine za jamii tunajihusisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana HBM, lakini kipekee mkurugenzi amesafiri, lakini yupo mama mkurugenzi, nafikiri kama ana machache ya kuongea naweza nikamkaribisha.
Asante, nashukuru kwa ukaribisho. Pia napenda kuwashukuru wote waliofika siku ya leo, ikiwemo polisi, timu ya polisi kutoka Moshi. Nashukuru hata Tunduma FC watakaoungana nao kwenye mchezo huo tarehe 11, siku ambayo ya siku ya kesho. Tunawakaribisheni wote wapenda michezo wote saa 10 kamili Konde Zambia hapo, na Konde Zambia nchi jirani hapo. Kwa hiyo mimi kama mama mkurugenzi nawashukuru sana kwa uhudhuriaji wenu, nawashukuru sana kwa kufika hapa Tunduma, nawashukuru sana kwa kutuweka kama sisi wadhamini wa mchezo wa timu ya Polisi Tanzania na Tunduma FC.
Polisi Tanzania.
Mungu awabariki kwa kutuona sisi kama tunaweza kuwadhamini. Mungu awabariki sana.